Af'al, vitendo na maneno, mpaka kwanza muamini, lakini hamtaweza kuyaamini mpaka mpendane. Hatta tahabu, mpaka mpendane. Kisha akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awala adullukum ala shay'in, hivi je sikufahamisheni jambo? Hivi je sikutanabahisheni jambo? Idha fa'altumuhu tahabbtum, mtakapolifanya jambo hilo mtapendana. Kisha akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afshu salamu bainakum, elezeni salamu baina yenu, itangazeni salamu. Ndiyo yale aliyosema Mtume Muhammad sallam katika zile haki sita, mojawapo idha laqitahu fasallim alayhi, ukikutana naye ndugu yako Muislamu msalimie. Kuna mtu hawezi kumsalimia mtu mpaka awe amfahamu. Tena pia ukisalimia assalamu alaikum, wamfahamu huyu bwana mpaka umsalimie wamfahamu? Kumbe la, sifahamu Muislamu mwenzangu. Ni katika haki. Leo hii haki zile zimeonekana ni mambo ya ajabu, yaani lao wasalimia mpaka mtu huo wamfahamu, si hivyo. Kwa hivyo tuzingatie, ili tuweze kuingia peponi tuamini, ili tuweze kuamini, na pia hatutuweza kuamini mpaka tupendane. Na njia pekee ya kuleta mapenzi baina yetu ni yale maneno ya Mtume, afshu salamu bainakum, enezeni salamu baina yenu. Kwa hiyo ni katika haki ya kwanza ya Muislamu juu ya Muislamu mwenziwe, idha laqitahu fasallim alayhi. Lakini tu si tu kukutana kusalimiana tu, pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza unapokutana na Muislamu mwenzio namna gani ya kusalimiana naye. Qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an talqa akhaka biwajhin talq. Hayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, usidharau katika wema chochote. Kuna watu wanadharau, wanaona salamu ni kitu cha kawaida, haina haja ya kumsalimia. Kwani mimi nikipita nikiwa nimenuna, nimesusa, bila kumsalimia naharibika wapi? Nadhurika wapi? Kwa hiyo analeta dharau kwa Muislamu mwenziwe. Angalia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanakuja kujenga mapenzi baina yetu, kuziunganisha nyoyo za Waislamu. Anasema la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, usidharau katika wema chochote. Walau an talqa akhaka, ijapo kukutana na ndugu yako biwajhin talqi, kwa uso mkunjufu, kwa uso wa tabassam, ukawa unafurahika, unamsalimia ndugu yako ukiwa kweli kwa dhati ya moyo wako unafurahika, unatabassam. Leo Waislamu wakisalimiana, salamu alaykum wa salam, amepita. Si hivyo, salimiana na ndugu yako, huyu ni ndugu yako kwa asli. Innamal mu'minuna ikhwa, Allah amekwisha sema, hakika hapana vingine, waumini wote ni ndugu. Sasa ndugu yako msalimia kama vile mtu, kuna mwingine anasema wasalimia wamfahamu, ambie ndio yule ni ndugu yangu, kwani Allah sasa amekwisha sema innamal mu'minuna ikhwa, hakika hapana vingine, waumini wote ni ndugu. Sasa tusisalimiane kwa sababu twafahamiana, asili yetu sisi ni ndugu. Ndio maana nikasema aya hii itakuwa ndio msingi wa haki hizi sita. Lakini pia ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, katika maneno mengine aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuzielezea hizi, jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqala ya rasul Allah khairul islami khairun. Qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam tut'imu at-ta'ama wa taqra'u as-salam ala man 'arafta wa man lam ta'rif. Alikuja bedui mmoja, alikuja mtu mmoja akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni upi Uislamu? Ayul islami khairun, ni upi Uislamu uliokuwa bora? Mtume akamjibu yule mtu akamwambia, ni kumlisha mtu chakula, ni kumlisha mtu chakula, ni kumlisha mtu chakula, wa taqra'u salam, na kutoa salamu ala man arafta.
Lam ta'rif, juu ya unayemjua na usiyemjua. Kama hoja kutoa salamu ni kwa unayemjua tu, la, si hivyo. Salamu hutolewa kwa unayemjua na usiyemjua. Yeye anasalimia watu wa hapa tu Masjidi Nuna, mwingine yote mgeni atakayemuona ona hana haki ya kusalimiwa. La, idha laqitahu fasallim alayhi, ukikutana naye msalimie, ni ndugu yako huyo, fahamu kwamba huyo ni ndugu yako. Almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu yake Muislamu. Katika haki nyingine miongoni mwa haki hizo sita ambazo hujenga mapenzi, huruma na kusaidiana baina yetu, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idha da'aka faajibuhu, ndugu yako Muislamu akikualika muitikie. Sasa hapa kidogo tunapaswa kufanya discussion kidogo kwamba anakuita katika nini. Si kila jambo unaloitwa unaenda tu, kwa sababu Mtume amesema idha da'aka faajibuhu, akikuita muitike. Sasa anakuita kwenye jambo gani? Ni la kheri ama ni lenye kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala? Anakuita ukashirikiane naye kuweka muziki ili watu wapate kunywa, zinaa iendelee, wake za watu wadhalilike hapo, mambo ya ajabu ajabu, matusi yatendeke. Anakualika na wewe ushiriki katika hiyo party. Usiende kumwasi Allah, usiende kumkhilifu mtume yale aliyokufundisha, kwa sababu jambo hili ni ovu. Lakini anakualika katika harusi imejengeka kiheshima na kiadabu, nenda. Ndio pale qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hii ni katika dalili ya kuwa umuitikie katika jambo la kheri. Anasema idha du'iya ahadukum ila alwalimati falyatiha, muttafaqun alayhi, yani rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithun sahihun. Imeafikiwa na maimamu wawili, Imam Bukhari na Muslim. Anasema idha du'iya ahadukum ila alwalimati falyatiha, mmoja wenu akialikwa kwenye walima basi na aihudhurie. Kuitikia mwaliko wa ndugu yako ni kuimarisha mafungamano ya Kiislamu na kuondoa mgawanyiko. Kuna mtu anaalikwa na ndugu yake, yeye baadhi ya mialiko anaitikia, baadhi ya mialiko haitikii, na yote ina kheri, lakini haendi tu kwa sababu tu ana chuki na mtu fulani, haendi. Sasa unapaswa kutafakuri, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia akili ya kufikiri kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu yanaposemwa na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanaposemwa, basi kuyatafakuri, usiyapokee juu juu. Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar 'aqibatahu, fatadabbar 'aqibatahu, fa in kana khairan famdi wa in kana sharran fanta. Ukitaka kufanya jambo lifikirie mwisho wake, ikiwa ni zuri lifanye, likiwa ni baya liwache. Ndio fatadabbar, maana tumia akili aliyokupa Allah kufikiri kwamba vipi, nikienda pale mwisho wake nini? Kuna mambo ya ulevi, kuna mambo ya kumuudhi Allah, faida yake nini? Unaachana nayo. Wa in kana sharra fanta, likiwa jambo hilo ni la shari achana nalo, likiwa ni la kheri famdi lifanye. Kwa hiyo ukialikwa utazingatia hapo kwamba jambo hili likoje. Lakini katika haki ya tatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wa idha stansahaka fansah lahu, ndugu yako Muislamu akiomba nasaha mpe nasaha kweli, akikuomba ushauri mpe ushauri wa kweli. Ndio maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza, na ndivyo alivyotuelekeza Mtume, ad-dinu nasiha, dini ni nasaha, ni kunasihiana, kushauriana. Sasa amekufuata ndugu yako Muislamu, anakutaka ushauri, anakutaka nasaha, basi fansuha lahu, mnasihi kweli, mpe nasaha za kweli, mpe ushauri wa kweli, usimdanganye. Kama leo ilivyo kawaida, ndugu yako anaweza kaja kuambia, bwana, mimi nahitaji na Na jambo fulani jambo fulani, ili nalifanyaje? Lakini kwa sababu yako ya tamaa unahitaji fedha kutoka kwa mtu yule, au unahitaji kuwadhulumu watu wale, unawadanganya, unaambia hii kiboko, hii yasaidia, hii ina manufaa, hii yaboresha. Lakini je, hizi nasaha ama ushauri unaotoa kumpa ndugu yako ni wa kweli? Ukumbuke utakuwa umevunja haki miongoni mwa haki za ndugu yako Muislamu, na utakuwa unapata dhambi kwa kumdanganya ndugu yako Muislamu. Kwa hivyo, wa idha stansahaka, akikutaka nasaha ama ushauri, fansah lahu, mpe nasaha kweli, usiogope wala usimdanganye. Kwani Muislamu wa kweli hampotoshi ndugu yake wala hamdanganyi ndugu yake, bali humshauri kwa ukweli na ikhlas. Huwa anakuwa na takwa, anakuwa na ikhlas. Bwana, ndugu yangu, mimi mwaka huu nimelima, lakini ndugu yangu nakushauri, hebu tumia mbinu kadha wa kadha itakusaidia. Lakini kwa sababu yeye aliingia kwenye hasara, basi naye anamshauri ndugu yake kule kule aende kwenye hasara, naye akiingia kwenye kile kilimo, basi naye anaingia katika tabu, anakata tamaa. Si hivyo Uislamu, hata kama wewe ulikuumiza, basi usipende ndugu yako naye afanye nini? Aumie. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsi, penda wapate watu lile ambalo wewe nafsi yako unapenda, pengine upate na wewe. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul sadaqa Allahu fattabi'u millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Inna awwala baytin wudi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil-alamin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum lima fihi min al-ayat wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaingilia katika hotuba yetu ya pili, ambapo bado msimamo wetu ni katika kuzizungumzia haki, huquq, zile haki za Muislamu unazopaswa kumfanyia ndugu yako Muislamu. Mazungumzo ya kwanza kwamba miongoni mwa haki hizo zipo sita. Ya kwanza kabisa, ukikutana na ndugu yako msalimie. Ukaizungumza hiyo. Ndugu yako Muislamu akikualika itika, lakini katika mwaliko gani tukauelezea. Lakini haki nyingine ambayo tumeieleza kwamba akikutaka nasaha ama ushauri, basi mnasihi kweli, usiongope wala usimpotoshe. Basi katika haki ya nne ni hii ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameieleza, wa idha atasa fahamida Allah fashammituhu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema akipiga chafya ndugu yako Muislamu na akamhimidi Allah, basi mtakie rehema. Ndugu yako amepiga chafya, basi ni ipi haki kwako wewe kumtekelezea? Ndugu yako amepiga chafya kisha akasema alhamdulillah, akamshukuru Allah, fahamida Allah, akamhimidi Allah kwa kusema alhamdulillah, basi wewe nini unapaswa kumwambia? Ndio pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, idha atasa ahadukum falyaqul alhamdulillah walyaqul lahu akhuhu yarhamuka Allah, fa idha qala lahu yarhamuka Allah falyaqul yahdikum Allah wa yuslih balakum. Haya ndiyo alikuelekeza Mtume, na wala si mtu akipiga chafya wewe ucheke. Mtume hakuelekeza hivyo. Hebu angalia mapenzi, namna Mtume anavyotengeneza ili mioyo yetu isemezane kwa mapenzi na huruma. Yaani ndugu yako anapiga chafya, wewe unamwombea dua. Ni mapenzi kiasi gani?
Na kupiga chafya ni uzima.